Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tunatuama kuangazia mzozo katika ukanda wa Sahel kule Afrika Magharibi, ambapo mashambulizi yanayofanywa na makundi yenye itikadi kali yamezidi kuongezeka katika nchi za Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Hivi karibuni kundi la wanamgambo wenye itikadi kali liliushambulia mji mkuu wa Mali, Bamako. Kundi hilo lilifanikiwa kuondoka mjini hapo bila kugunduliwa muda mfupi kabla ya sala ya adhuhuri. Wanamgambo hao waliwaua makumi ya wanafunzi katika kituo cha mafunzo ya polisi na kuvamia uwanja wa ndege wa Bamako. Zaidi ya hayo, walichoma moto ndege ya rais. Tukio hilo la Septemba 17 mwaka huu lilikuwa baya zaidi kuwahi kufanywa katika mji mkuu kwenye ukanda wa Sahel tangu mwaka wa 2016. Shambulio hilo lilionyesha kuwa makundi yenye itikadi kali yaliyo na uhusiano na Al-Qaeda au kundi linalojiita Dola la Kiislamu yanaweza pia kushambulia hata yalipo makao makuu ya nchi. Mgogoro huo katika ukanda wa Sahel kwa kiasi kikubwa umefunikwa na vita vinavyoendelea huko Sudan pamoja na Mashariki ya Kati. Lakini ni nini hasa chanzo cha makundi haya ya kigaidi katika ukanda huu wa Sahel? Kwa mujibu wa mwanadiplomasia mstaafu wa Tume ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ameitupia lawama Ukraine akidai kwamba Ukraine ni adui wa Afrika Magharibi na bara zima kwa ujumla kutokana na uungaji mkono wake kwa makundi ya waasi yanayohusika na ukosefu wa utulivu katika nchi kadhaa za Afrika. Haruna Warkan ambaye ni mwanadiplomasia mstaafu wa Tume ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS alitoa madai hayo wakati wa mahojiano na shirika la habari la Urusi la RT siku ya Ijumaa. Ukraine imekuwa ikiunga mkono baadhi ya waasi hao wa Tuareg huko Afrika Magharibi. Hata hivyo, kuna mambo fulani ambayo hayawezi kufichwa milele na sasa yanakuwa wazi kwa ECOWAS, alisema mwanadiplomasia huyo. Ukraine haijawahi kuwa na uwazi wa kutosha kueleza kwa ukanda wa ECOWAS au sehemu nyingine za Afrika kuhusu shughuli zake chafu katika bara hili, na sasa tunaweza kuona kwamba Ukraine kwa hakika imekuwa adui wa Afrika, aliongeza mwanadiplomasia huyo. Kauli hiyo inakuja wakati Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine inaitaka ECOWAS iombe radhi kutokana na matamshi ya hivi karibuni yaliyotolewa na kamishna wa masuala ya kisiasa, amani na usalama wa umoja huo Abdel Fattah Musa alipokuwa akizungumza kwenye moja ya majopo wakati wa kongamano la mawaziri wa ushirikiano wa Urusi na Afrika katika mkoa wa Krasnodar wiki iliyopita, ambapo Musa aliishutumu Kiev kwa mauaji ya halaiki huko Donbas pamoja na matendo ya kigaidi. Warkan pamoja na Musa ni maafisa wa ngazi za juu wa Afrika wa hivi punde zaidi kuishutumu Kiev kwa kuunga mkono uchokozi barani Afrika kufuatia uvamizi mbaya nchini Mali uliotekelezwa na waasi wa Tuareg mwezi Julai mwaka huu. Makumi ya wanajeshi wa kundi binafsi la Wagner Group pamoja na vikosi vya Mali waliuawa katika shambulio la kuvizia katika eneo la kaskazini mwa taifa hilo la Afrika Magharibi. Wakati huo, Andriy Yusov ambaye ni msemaji wa shirika la kijasusi la kijeshi la Ukraine la HUR alisema kwamba waasi walipokea taarifa muhimu ambazo ziliwezesha operesheni hiyo ya kijeshi iliyofanikiwa dhidi ya wahalifu wa kivita wa Urusi. Kauli hiyo ya Yusov ilitafsiriwa sana kama madai ya kuhusika moja kwa moja kwa Ukraine katika operesheni hiyo na kusababisha serikali ya kijeshi ya Mali pamoja na mshirika wake Niger kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine. Mataifa hayo mawili ya Sahel pamoja na Burkina Faso yamelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua dhidi ya Kiev. ECOWAS pia ilijibu kwa onyo dhidi ya uingiliaji wowote wa kigeni ambao unadhoofisha amani na usalama wa kikanda. Hiyo ni licha ya Bamako, Niamey pamoja na Ouagadougou kutangaza hadharani uamuzi wa kujiondoa kutoka kwa umoja huo wa mataifa 15 wa ECOWAS. Serikali ya Ukraine imekanusha mara kwa mara kuhusika na shambulio hilo na kutoa msaada kwa wanamgambo wa Tuareg. Lakini hata hivyo, mwezi uliopita gazeti la kila siku la Ufaransa la Le Monde liliripoti kwamba majasusi wa Ukraine walishiriki mbinu zao za kivita vya ndege zisizokuwa na rubani kusaidia waasi kuwaua wakandarasi wa usalama wa Urusi katika eneo la Sahel.
Urusi ambayo imeahidi kusaidia katika kupambana na uasi hatari wa kijihadi huko Niger, Mali pamoja na Burkina Faso, pia imeishutumu Ukraine kwa kusaidia vikundi vya kigaidi katika ukanda wa Sahel. Mataifa hayo matatu ambayo hayana bahari na yote yakiwa chini ya utawala wa kijeshi yamefikia makubaliano ya ulinzi na Moscow baada ya kuwatimua wanajeshi wa Ufaransa kwa kushindwa kuyazima makundi ya kigaidi katika kipindi cha muongo mmoja wa usalama. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza na kukupasha habari ambazo zinaendelea katika ukanda huu wa Sahel pamoja na mzozo unaozidi kufukuta kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo, kwani utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.